Kichwa cha habari ambacho tutaenda nacho leo ni khidhabu lihyati bighairi sawad. Mumana khidhab maana yake kwa Kiswahili ni kupaka rangi, lakini inapokuja sasa kupaka rangi kwa kitu kilichokuwa kimeainishwa, basi itakuwa kama hapa khitabu lihya, maana yake ni kwamba kuzipaka rangi ndevu, bighairi sawadi, bighairi sawadi, pasi na rangi nyeusi, bighairi sawadi, pasi na rangi nyeusi. Kwa hiyo rangi zozote zinaweza zikapakwa ndevu, lakini rangi nyeusi a, bighairi sawadi, pasi na rangi nyeusi, isipokuwa rangi nyeusi. Khidhabu allihya, kupaka rangi allihya, ndevu. Lakini kilichokusudiwa hasa hapa ni mvi ambazo zinaota katika ndevu na vile vile katika kichwa. Khidhabu allihya, kupaka rangi ndevu, yani mvi hizo kuzipaka rangi ndevu zinazokuwa katika mvi, bighairi sawadi, pasi kuwa na, yani pasi na kuzipaka rangi nyeusi. Tutakuja kuona ni rangi gani ambayo imeruhusika mvi kuzipaka, lakini nyeusi hapana. Hadithi ya mwanzo katika mlango huu Sheikh ameweka hadithi mbili tu. An Abi Huraira radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal yahuda, hakika mayahudi, wan nasara, na manasara, la yasbughun, bimaana hawapaki rangi mvi. La yasbughun, hawapaki rangi mvi. Kwa hiyo fakhalifuhum, nyinyi Waislamu nendeni kinyume nao. Fakhalifuhum, mwe against, yani opposite. Fakhalifuhum, wakhalif, yani mwende kinyume nao. Naam. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal yahuda wan nasara, mayahudi, hakika mayahudi na manasara, la yasbughun, bimaana hawapaki mvi zao rangi, la yasbughun. Kwa hiyo fakhalifuhum, nyinyi Waislamu mwende kinyume nao, msiwafuate wao, ndio fakhalifuhum. Kwa hiyo ndevu zinapota mvi, basi sunna kuzipaka rangi. Nywele katika kichwa zinapoota mvi, kwa maana zinakuwa sasa nyeupe, sunna ni kuzipaka rangi. Rangi gani tutakuja kuona huko mbele, lakini kilichokatazwa haifai kuzipaka mvi za ndevu rangi nyeusi au kupaka mvi za kichwa rangi nyeusi. Hii ndio main point. An Abi Hurairah anhu qal, kutoka kwa Abi Hurairah anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal yahuda wan nasara, hakika mayahudi na manasara, la yasbughun, hawapaki rangi nywele zao, yani mvi zao hawapaki rangi wao. Kwa hiyo fakhalifuhum, nendeni kinyume nao, mwe dhidi, yani against na wao. Nyinyi Waislamu pakeni rangi, kwa sababu mayahudi hawapaki rangi mvi zao. Akhrajahu al-Bukhari na vile vile Muslim katika sahihi zao. Hadithi ya pili, an Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma qala, amesema kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu amesema kwamba utia bi abi, Jabir anasema aliletwa baba yangu, utia bi abi, aliletwa baba yangu anaitwa Kuhafa, anaitwa Kuhafa. Baba yangu huyu Kuhafa aliletwa yauma fathi Makka, siku ya ukombozi wa mji wa Makka, fathu Makka, aliletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utia bi abi, aliletwa baba yangu Kuhafa, anaitwa Kuhafa, aliletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa ni siku ya fathu Makka. Ni kisa kirefu, lakini hapa imekuja biikhtisar. Anasema Jabir, wa ra'suhu, na kichwa chake, yani babangu, walihiyatuhu, na ndevu zake ni mithlu athaghama bayadhan, ni kama mfano vile athaghama bayadhan, kwa weupe, jinsi kichwa kilivyokuwa keupe na ndevu zilivyokuwa nyeupe, bayadhan, kwa ule weupe. Anasema mithlu thaghama, kichwa chake baba yangu na ndevu zake ni mfano wa athaghama bayadhan, weupe. Nini maana athaghama? Athaghama imefasiriwa na wanazuoni wa hadithi ni shajaratun bayda, kuna mti fulani, mti huu ni mweupe, weupe wake ni kwamba athamaru wazuhr, maua yake yote ni meupe, matunda yake yanozaliwa katika mti ule ni meupe. Kwa hiyo uko katika weupe weupe tu, maua meupe, Vile vitunda vinavyozaliwa ni vyeupe. Na mti huu tambutu, unaota mara nyingi fi qunnatil jabal, yani katika kilele cha mlima. Mlima hauoti chini huko, unaota kule juu, qunnatil jabal, katika the peak of the mountain, yani juu kabisa ndio mti huu athaghama unaota. Na wa idha yabisat, unapokauka, ishtadda bayaduha, ule weupe wake ndio unazidi, maua yake yanazidi kuwa meupe, matunda yanozaliwa yanazidi kuwa meupe, kila ukikauka unazidi kuwa meupe. Kwa hiyo ilipokuja nywele zake na ndevu zake ni nyeupe, akapigiwa mfano na mti huu. Ndio maana akasema kwamba mithlu athaghama, baba yangu kichwa chake na ndevu zake ni kama athaghama, ni kama huo mti tuliouelezea, bayadhan, kwa weupe, yani kwa maana ndevu zilikuwa nyeupe na kichwa chake vile vile kilikuwa cheupe, mvi katika kichwa, mvi katika ndevu nyeupe. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anawaambia maswahaba, ghayyiru hadha bishay, zibadilisheni, ghayyiru hadha, mvi za huyu bwana Qahafa za kichwani na kwenye ndevu, bishaiin, kwa kitu chochote, nakira bimaana kwa rangi yoyote, bishaiin, kwa kitu chochote, kwa rangi yoyote, lakini wajitanibu, jiepusheni asawadi, na rangi nyeusi. Wajitanibu, jiepusheni kumpaka huyu mzee huyu ndevu zake, mvi zake za ndevu na mvi zake za kichwa, msije mkampaka rangi nyeusi. Wajitanibu, jiepusheni asawadi, na rangi nyeusi. Kwa rangi nyingine yote ahlan wa sahlan. Akhrajahu al-Imam Muslim an Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu qala, amesema utiya bi abi, aliletwa baba yangu Qahafa yauma fathi Makka, siku ya fathu Makka, wa ra'suhu, kichwa chake, wa lihyatuhu, na ndevu zake, mithlu thaghama, ni kama ambalo mti ule wa thaghama, bayadhan, kwa maana kwa ule weupe wa ndevu zake na nywele zake zile mvi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghayyiru hadha, mbadilisheni huyu mzee hizi mvi zake za kichwani na ndevu zibadilisheni, bishaiin, kwa rangi yoyote, kwa chochote, lakini chonde chonde, wajitanibu sawadi, jiepusheni na rangi nyeusi, yani msije mkazibadilisha zile mvi kwa kutia rangi nyeusi, hiyo itakuwa haifai. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba upakaji rangi wa mvi basi ni jambo ambalo limethibiti, lakini tu imekatazwa rangi nyeusi, itakuwa haifai. Sasa ni rangi ipi ambayo itakuwa imeruhusika kwamba mtu Muislamu ndevu zake nyeupe, mvi, kichwa cheupe, mvi, apake rangi gani? Ukija katika Shamaili Muhammadia kuna riwaya imekuja ambayo inaashiria ni rangi ipi. Ash-Shamaili Muhammadia ya al-Imam at-Tirmidhi, babu ma jaa fi shaybi rasul, mlango unazungumzia kuhusu mvi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Qatada qala, kutoka kwa Qatada amesema, qultu li Anas bin Malik, nilimwambia Anas bin Malik, kwa maana nilimuuliza, hal, je, khadaba Rasulullah sallam, bwana Mtume sallam alipaka rangi mvi zake? Qal, akasema Anas, lam yablugh dhalik, bwana Mtume hakufikia hatua hiyo. Ipi? Ya kupaka rangi mvi zake. Lam yablugh dhalik, inma kana shayban fi sidghaihi, hakika mvi za bwana Mtume zilikuwa katika sidgha, sidghaihi, kwa maana sidghi zake mbili. Mu maana sidghi, sidghi wafasiri wanazuoni ni zile nywele zinazoota katika asidghi. Asidghi ni nafasi au eneo baina ya sikio mpaka kuja katika macho hapa, hii inaitwa sidghi. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa, hizi zinazoota hapa, nywele hizi ndio zinaambiwa zimeotwa katika sidghi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mvi zake yeye zilikuwa tu kidogo kiasi ambacho hapa mpaka hapa, hakuwa na mvi kwamba ndo kichwa kizima au ndevu zote zimeingia nini mvi. Lakini Anas anasema Abu Bakar radhiallahu anhu ta'ala khadaba, alipaka rangi yeye Abu Bakar bilhinnai walkatab. Sasa hapa ndo mnapata kitu gani cha kupaka rangi, rangi ipi ipakwe? Abu Bakar alipaka mvi zake kwa hina, na kitu cha pili kinaitwa Katam. Kwa hiyo ni vitu viwili hivi au rangi mbili hizi ndizo zilizothibiti. Mvi ukitaka kuzipaka rangi basi upake rangi ya hina, upake hina au upake hii inaitwa alkatam. Vitu viwili hivi iko tofauti yake. Ameandika Al-Albani rahimahullah katika kusherehesha, anasema alkatam walhina, hina na katam ni waraqu shajar, haya ni majani ya mti. Mtu asikafikiria labda kitu kikubwa, ni majani ya mti. Bila shaka hina maarufu ladai, sikia hina ya chumwa, yale majani shachumwa yanaanikwa, yakishakauka yanatwangwa, yakishakutangwa yanapepetwa mpaka inatoka pauda, unga safi kabisa. Kisha sasa mnaambiwa hii ndio hina. Hayo kuna bi harusi anataka kupakwa hina, haya iko wapi hina? Hii hapa. Changanywa maji, koroga, sio na vitu vingine vidogo vidogo, kisha inapakwa. Sasa akipaka mtu pap, tayari anaambiwa huyu kapaka hina. Na katam vile vile ni waraku shajara, ni majani ya mti kama vile yanachumwa katika mti, yanakaushwa, yanatwangwa, inapatikaniwa unga katam. Sasa nini tofauti yake? Anasema Al-Albani rahimahullah, hina taj'alu ash-sha'ra ahmar, ukipaka hina, hina inazibadilisha zile ndevu, nywele za mvi zinakuwa nyekundu. Kwa hiyo ukimwona mtu ndevu zake nyekundu, ujue kwamba amepaka hina. Kwa hiyo hiki ndo kinachotakikana kwa mtu mwenye mvi kichwani au kwenye ndevu, apake hina. Pili, katam yaj'alu ash-sha'ra aswad ma'ilan ila al-humra, lakini katam ikipakwa katika ndevu hizo zenye mvi hizo, inazibadilisha zile ndevu zinakuwa ni nyeusi, lakini weusi ule umemili kwenye wekundu. Kwa hiyo katam iko kati na kati baina ya weusi na wekundu, lakini hina inakuwa ni wekundu totally. Kwa hiyo vile vile unaweza ukachanganya hina ukachanganya na kati kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wajitanibu sawadi, jiepusheni na rangi nyeusi, tutumie rangi gani? Hina na kati. Ni mashuhuri nafikiri, ukenda madukani tu, duka lolote, ukimwambia mwenye duka ambalo wanauza vitu kama hivi, bwana nataka hina ya nini? Nataka kutia kwenye mvi zangu, anakwambia hii hapa iko hapa ya India, iko hapa si ya wapi ya wapi ya wapi, na nyingine na ngam ipi ile katam, katam hii hapa, kuna ya India, si kuna ya wapi wapi hapa. Hii hapa paketi moja shilingi 10,000, hapa paketi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinauzwa madukani, masupermarket na maduka mbalimbali. Kwa hiyo ubadilishaji wa mvi kuwa rangi nyingine imerusika kwa vitu viwili, utumie hina au utumie katam. Kisha baadhi ya wanasayansi ambao wamekwenda mbali zaidi wakasema kwamba hii katam hii ina baadhi ya faida ambazo zinapatikaniwa katika nywele, au kwa maana mtu akipaka ndevu zake zile mvi zake, basi kuna faida kama nne. Faida ya kwanza, ukitumia katam, wanasema katam inasawazisha, ina adjust kitu kinaitwa pH ya nywele. Kwa hiyo ina maana ikiwa ni ndevu au ikiwa ni za kichwani, inasawazisha, kwa maana ina adjust. Sasa ukisema pH ni lugha hii ya chemistry. Ukisoma chemistry unaambiwa kuna kitu kinaitwa pH scale ambayo inaendana na mambo ya solution. pH scale inakuwa ni namba 7. Kwa hivyo ikiwa chini ya hapo unaomba kwamba solution hii ni acidity, ikiwa above 7 solution hii ni alkalinity. Kwa hiyo ni vipimo vya kichemistry. Kwa hiyo nasema katam inakwenda kuadjust pH scale ya nywele, ambayo hii inapelekea ule afya, uhai wa nywele zenyewe. Hii faida ya kwanza. Faida nyingine wanasema ukitumia katam, yani ile inapatikaniwa ndevu au nywele ndani yake ile moisture, umaji umaji huu unakuwa ni natural, sio kwamba utie maji, kwamba zile nywele zenyewe sasa zinakuwa moistened kwa kutumia katam, na hii na increase ile density ya nywele. Ni mambo ya kichemistry. Faida nyingine ni inaifanya zile nywele kuwa katika hali ya kung'ara. Unapokuwa na mvi hazing'ari, zinakuwa tu kama kawaida, lakini ukitia katam sasa, bi maana kwamba inakuwa ni mchanganyiko wa rangi nyeusi na nyekundu, basi zinang'ara. Ukiwa kule mtu anakuona kwamba yule ndevu zake katia katam, ina shine. Wanasema kwamba hii katam inafanya Tumesoma hapa kwamba katam ukipaka ndevu zako mvi zinakuwa nyeusi, lakini zimemili kwenye wekundu. Sasa ule weusi ule huwa unabakia kwa muda mrefu, ule wekundu unaondoka. Kisha faida nyingine, ukipaka katam, katam inafanya kazi nzima ya fighting hair loss, mumana kutonyonyoka kwa nywele au kupotea kwa nywele. Mara nyingi matatizo kama haya wanayo wanawake. Kivipi? Mwanamke utamkuta akichana nywele zake kutoka kusuka, basi rundo za nywele zatoka. Sasa hii ni tatizo, ndio maana wanatumia sana vipodozi, mafuta, sijui manukato gani, malotion, ili nywele zile zikatike na kudondoka. Sasa katam inakwenda kupunguza kukatika na kunyonyoka kwa zile mvi au nywele ambazo ziko kichwani au ziko katika ndevu. Na nyingine ni kwamba ina improve suala la softness na elasticity. Nywele zinakuwa ni nyororo, ndevu zinakuwa nyororo laini na kama vile zenye kuvutika vutika. Hizi ni faida za kiafya ukitumia katam. Almuhimu, tumeona katika mlango huu kwamba ndevu zikiwa na mvi inabidi zipakwe rangi. Rangi gani? Upake hina au upake katam, lakini sio rangi nyeusi. Rangi nyeusi wajitanibu, kwa maana ni jambo ambalo limekatazwa. Imamu Nawawi katika Riyadhus Salihin akaweka mlango maalum ambao unaleta ule uharamu wa jambo hili. Anasema babu, mlango ambao umekuja kuharamisha. Na anasema babu nahyu rajul wal mar'at an khitabi sha'rahuma bisawad. Mlango huu unakataza mwanamke na mwanamme kuzipaka nywele zao kwa rangi nyeusi, kataza. Kisha Imamu Nawawi akaitoa hadithi hii ambayo tuliisoma hapa hii, akasema Ibn Uthaymeen katika sharhi ya Riyadhus Salihin kwamba Mtume SAW salam aliposema ghayyiru hadha shay, zibadilisheni mvi za huyu mzee Quhafa, lakini wajitanibu sawadi, jiepusheni na kutumia rangi nyeusi. Fa fi hadha dalilun, katika hadithi hii kuna dalili ala anna al-afdala, lililo bora zaidi, anna al-insan yughayyiru shay, azibadilishe rangi mvi zake. Naam, afdal si jambo la wajibu, lakini al-afdal kwamba mtu anapopata mvi zake, yani ndevu zake zote nyeupe, kichwa chake cheupe, Sheikh anasema al-afdal ni bighairi shay, yani kwa maana kuzibadilisha mvi. Yasbaghu, azipake rangi, lakini bighairi al-aswad, lakini asipake rangi nyeusi. Wa kauluhu, kauli yake aliposema ijtanibu sawadi, dalilun, ni dalili ala annahu yumna'u al-lawn al-aswad, kwamba inakatazwa kabisa kutumia rangi nyeusi. Lianna sawadi, kwa sababu rangi nyeusi, yani annahu yaidu al-insanu shaban, kwamba mtu anarudi sasa kijana. Unaona kazi hiyo? Mvi zako nyeupe ukizipaka rangi nyeusi, anasema Sheikh Uthaymeen, maana yake ni kwamba mtu anajirudisha, anakuwa kijana. Na mara nyingi watu ambao walikuwa hawapendi uzee, wakiona tu mvi za kuwa nyeupe atafuta rangi nyeusi azipaka ili aonekane kijana, kwa sababu uzee unao unakuwa unaleta kidogo kama ususuwai hivi. Akipita mbele za watu, mzee salamu alaykum, mpisheni mzee. Sana bwana, mimi ndio nishakuwa mzee tena watu na hususan ikija kama mtu anapenda, basi mimi ndo nikienda pale pesa yangu itakubaliwa, mimi si nitambua mzee mimi. Sasa anabidi nini? Atafute rangi nyeusi ili arudi kijana. Kuna kisa kimoja lakini nafikiri hakikuthibiti, ingawaje kiko, kwamba Umar bin Khattab radhiallahu anhu safari moja alitolewa mashtaka insaha kama kimesiki na mama mmoja. Unasemaje mama? Sasa bana, mimi nimekuja kwa Amiri al-Mu'minin, mume wangu naona amenibadilikia ghafla. Vipi? Wakati ananioa yuko kijana, lakini sasa hivi mwezi mmoja tunamuona nywele nyeupe, ndevu nyeupe. Mwite. Akaitwa, wewe ulikuwaje? Mimi unajua nilipaka niliona kwamba asingemkubali sio na hivi na hivi. Amesogea piga kibao. Kwamba sisi bwana Hatuwakubali watu ambao wenye kufanya ghish. Kwa hiyo mara nyingi mtu anapopaka rangi nyeusi mvi zake, bimaana an yaida al-insana shaba, ili aonekane kijana. Na jambo la pili anasema Ibn Uthaymeen, fakana dhalika mudhadda lifitrati llah. Maana mudhadda yani kule kuzipaka mvi rangi nyeusi ni mtu kupingana, anapingana na maumbile ya Allah aliyoumba kwa wanadamu, wa sunnatihi fi khalqihi. Sunna ya Allah kumuumba mwanadamu ni kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, ni kwamba mwanadamu lazima anarudi ila ardha lil umr, katika umri uliokuwa dhalili. Mwanadamu anarudi katika hali ambayo ilikuwa yani hawi pale kama mwanzo kijana, yani kunakuwa na nuksani nyingi, mapungufu mengi kabisa kabisa. Kwa hiyo unapopingana na haya maumbile tayari umeingia katika makosa, kwamba Allah anakuletea mvi kwa sababu ya umri wako, wewe hutaki mvi, kwa hiyo unazipaka rangi nyeusi. Haya ni makosa makubwa yanopatikaniwa katika kuzipaka rangi mvi, rangi nyeusi. Ama baqiyatul asbagh fala ba'sa biha. Sheikh anasema ama rangi nyingine kuzipaka mvi rangi nyingine hakuna ubaya, illa sawad, ama rangi nyeusi Bwana Mtume naha anhu, amekataza kuzipaka ndevu na ni mvi rangi nyeusi. Na vile vile kwa upande wanawake, wanawake nao wamekatazwa wasipake rangi nywele zao rangi zile ambazo muktasat bin nisa'il kuffar, wanawake wa kikafiri huwa ndo wanazitumia kupaka. Kwa mwanamke anaweza akapaka rangi zake nywele zake hina zikatoka nyeusi, hana mvi, zikaja katika wekundu ili kupendeza. Lakini kama kutakuwa kuna makafiri wanapaka rangi zao, wanawake wanapaka rangi fulani, kwa mwanamke wa Kiislamu anakatazwa asipake, asitumie rangi hiyo. Labda makafiri wanapenda sana pengine kuzipaka nywele zao rangi ya dhahabu au rangi ya jivu au rangi ya fedha. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu asitumie rangi. Almuhimu, tumeona kwamba upakaji wa mvi ni jambo ambalo limethibiti, lakini tu limekatazwa kupaka rangi